Miradi hii ya maji lazima itunzwe vizuri na lazima wanaokabidhiwa, wanaotekeleza miradi na wanaokabidhiwa miradi lazima wahakikishe ni miradi ambayo tunataka iwe na tija kwa taifa. Kipindi hiki cha katika mwaka huu wa fedha 2021-2022 mkoa wetu ulipanga kutekeleza miradi 90 ya maji. Piga makofi katika hilo. Katika hiyo miradi 90 ya maji tulipangiwa kutumia shilingi bilioni 25.5. Piga makofi kwa hilo. Na mpaka hapa ambapo sasa tunakutana kwenye kikao hiki, mkoa wetu tayari umeshakamilisha miradi 39. Tayari tumeshakamilisha miradi 39 ya maji katika mkoa wetu. Piga makofi katika hilo. Miradi hii maana yake imekamilika. Na katika miradi hii 39 tayari tumeshapokea na kutumia shilingi bilioni 16.6. Piga makofi kwa Mama Samia. Kutekeleza kwa kukamilisha miradi 39 kati ya ile miradi 90. Maana yake uwezo wetu wa kutoa huduma ya maji umeongezeka sana. Wataalamu wanatuambia kwamba kufikia kikao hiki cha wadau kwa kukamilisha miradi ile, tayari tumeshaongeza uwezo wa kutoa maji kwa watu wetu zaidi ya 86% kwa maeneo ya mjini, na kwa maeneo ya vijijini tumeweza kwa 64%. Piga makofi katika hilo. Maana yake kukamilika kwa miradi ile 39, uwezo wa kutoa maji katika maeneo ya vijiji na maeneo ya miji umeongezeka sana katika mkoa wetu.
Lengo la kufikia 85% ifikapo 2025. Lakini lengo jingine ni lengo la kitaifa ambalo nalo tunatakiwa tulifikie, na la mwisho ni lengo la kimataifa, Millennium Goal, kwamba mwezi wa 8 tutakuwa na zoezi la sensa. Kwa kawaida sensa inawasaidia au itatusaidia sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tunapanga mipango yetu kulingana na watu ambao watakuwa wamehesabiwa na kuwa na mipango sahihi ambayo itatusaidia sasa kuweza kufanya kazi yetu na kufikia malengo.
Niwaombe wataalamu wetu waimarishe sana mfumo wa kutibu maji. Maji yanayotoka kwenye mabomba kwa kweli sio salama sana, na nimeona miradi mingi kwa sababu ni midogo midogo. Kwa hiyo niwaombe hilo pia waliangalie.
Majina anaitwa Nasrati Mohamed Katuzo, ni fundi bomba wilaya ya Nkasi, kijiji cha Kisura. Kwa maji vijijini, kwa hali iliyofikia kwa sasa ni nzuri kwa sababu maji yapo kila sehemu, kila kijiji. Changamoto zozote ambazo zinatokea kwenye maji, kwa kuwa mafundi tumefika vijijini, tunaweza tukawasaidia kwa sababu kila changamoto inayotokea kwenye maji tunakuwa pamoja kusaidiana, kusaidia wananchi kupata maji kwa haraka. Na kila mwanakijiji anaifurahia huduma ya maji. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia.